Mimi kama mchimbaji nilianza kwa kuchimba hili jiwe, nikabaini kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukavifanya, na ilikuwa ni baada ya kujiunga na chama cha DACOLEMA. Manufaa ambayo nimepata kwanza ilikuwa ni kukutana na wadau wa kutoka taasisi zote za uchimbaji wa madini, na hususan ukizingatia kwamba tuko chini ya STAMICO kama mlezi, lakini pamoja na FEMATA. Jiwe hili tumeweza kuzalisha product ambayo inaitwa sasa hivi tuna product karibu nne zaidi, lakini product ya kwanza ni Mimina Textured Paint ambayo ni rangi hii ambayo iko nyuma yangu ni Mimina Textured Paint. Kwa hiyo product zote tunazozalisha, kampuni inaitwa Mimina Limited na mimi ndio mkurugenzi wa hii kampuni, lakini pia bidhaa zote zinaenda kwa jina la Mimina. Kwa hiyo hii ni Mimina Textured Paint, lakini tunazalisha wall put ambayo inaitwa Mwamba Wall Put, lakini pia tumeweza kuzalisha hata sakafu hii ambayo tunaanza kufanya tiles mbadala kama hii ambavyo unaona. Hii pia yote mazao yote haya yanatokana na hili jiwe la dolomite. Lakini pia tunayo primer ambayo nayo pia inatokana na hii, lakini zaidi pia tunayo product nyingine tunaita SK1 ambayo ni kwa ajili ya kuzuia fungus kwenye majengo na yenyewe pia imetoka kwenye hili jiwe. Kwa hiyo kifupi tumepata manufaa makubwa, lakini pia naweza kusema kwamba tayari bidhaa mbili ambayo ni Mimina Textured Paint pamoja na primer zimekuwa certified na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa, lakini pia tumeshiriki miradi mingi. Zanzibar tumejenga, tumefanya mradi mkubwa ambao unaitwa Marijan Beach Resort, ni hoteli kubwa na inafanya vizuri kati ya hoteli tano bora Zanzibar. Kwa hiyo manufaa ni makubwa, naweza nikasema hivyo, lakini kubwa tunajivunia na hili jiwe. Hili jiwe kama nilivyosema kabla ni zaidi ya bustani, kwa sababu sisi tumeweza kwenda mbele na kuongeza thamani. Watanzania wengi tumejenga ile kasumba kwamba baadhi ya vitu ni maalumu kwa ajili ya kufanywa labda na Waturuki na wenzetu kutoka nje kama vile Wachina, Wazungu, lakini kampuni ya Mimina Limited kupitia DACOLEMA tunajaribu kwenda kinyume kwamba vitu hivi sasa muda umefika na sisi Watanzania tunaweza kuvifanya. Mfano, nimeshiriki maonyesho ya Sabasaba, watu walikuwa wanauliza nyinyi ni Wachina, nyinyi ni Waturuki, lakini ukweli kwamba sisi sio Wachina, sio Waturuki, ni wazawa wa Tanzania na hatuna ubia na hawa wenzetu kutoka nje, ni sisi kama wazawa. Lakini nathubutu kusema kila kitu ambacho mnaona hapa tumeweza kufanya kwa nguvu zetu wenyewe. Hapa naweza nikathubutu kukwambia pia kwamba sina shilingi ya taasisi yoyote ya fedha, lakini nadhani sasa muda umefika kwamba sasa tunahitaji nguvu kwa ajili ya kuongeza thamani. Lakini pia mimi ni mlipa kodi, lakini pia tayari nimeshajenga uwigo wa kuajiri vijana, tayari tumeanza kutoa ajira, lakini pia tunatarajia kufanya mambo makubwa kwenye hii sekta na kufanya mapinduzi ya kuonyesha kwamba sasa muda umefika wa Tanzania tunaweza kufanya wenyewe. Bado tumekuwa na changamoto kwa vijana wengi ambao wametoka kwenye ajira, bado wanaamini kabisa kwamba akili yao haiwezi kuwatoa pointi moja kuwapeleka nyingine mpaka ajira, lakini muda umefika sasa. Mimi binafsi nimeweza kujiajiri mwenyewe, lakini pia kwa vijana wenzetu ambao ni madegree holder, wana masters. Kwa hiyo ni muda sasa wa kuanza kuwaonyesha kwamba wanaweza wakasimama kwa miguu yao wenyewe bila kutegemea ajira. Sisi hii ni nzuri kwa sababu kwanza nimepata manufaa ya kujua baadhi ya mawe ambayo nilikuwa siyafahamu, lakini pia nimepata fursa ya kufahamu kwamba tunao wenzetu wengine ambao wanafanya vitu kama hivi. Kwa hiyo kitendo cha kuwa pamoja maana yake ni kuunganisha nguvu. Kwa hiyo namshukuru sana mwenyekiti wetu ndugu Josephat Mkombacheka pamoja na ndugu yangu Kingunge katibu. Kwa hiyo tumepata manufaa makubwa sana kwa kutuweka pamoja na tumekuwa na umoja wa kufahamiana, na bado hii inatupa nguvu kwamba sasa tunaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya haya ambayo tumekuwa tukiyafanya. Ofisi iko ukanda wa Tegeta, tupo jirani na Kibo Complex pamoja na hospitali ya Lavinisia. Hili eneo wanaita Chasimba, ni ukanda wa viwanda. Lakini pia unaweza ukaona ili eneo lote ambalo mmepita ni eneo la viwanda. Mnaweza mkapata picha kwamba Watanzania tuko hatua gani kwenye sekta ya viwanda, na thubutu kukuambia kwamba eneo kote ulilotoka kama eneo la viwanda, niko Mtanzania peke yangu.
Huku kwingine utakutana na wazungu, utakutana na Wachina, utakutana na Waturuki. Kwa hiyo ni muda sasa wa kuanza kuona kwamba tunaweza kufanya. Kama nimethubutu kufanya mwenyewe nikiwa sina fedha kutoka taasisi yoyote ya fedha, maanake ni muda sahihi kuonyesha kwamba sasa tunaweza kufanya.
Mimina Company Limited ilianza kama kampuni ya uchimbaji mdogo usio rasmi, ukarasimishwa na ukaanza kwenye utaratibu wa kutengeneza bidhaa za viwanda kwa kutumia jiwe la dolomite. Ikaendelea hivyo mpaka sasa ina bidhaa karibu 5 zinazotokana na jiwe hilo la dolomite. Tuliifuatilia kwa karibu tukiwa chini ya usimamizi wa STAMICO, sisi Dakorema, na huyu Mimina ni mdau wetu wa Dakorema. Tulikuwa tunafanya hatua moja mpaka nyingine mpaka hii hatua aliyofikia. Tulikuja hapa na rais wa shirikisho la vyama vya wachimbaji Tanzania ndugu John Wambura Bina mwaka jana kuja kuangalia nini kinafanyika hapa, na tukaona shida ni nini mpaka hapa pana vitu vya thamani ambazo zinaweza vikazalisha kiwanda kikubwa. Tukaona panahitajika kupata mashine kwa ajili ya uzalishaji wa hizi bidhaa hizi sasa zitumike kwenye migodi kama bidhaa za matumizi ya migodini, na vile vile zitumike kwa ajili ya bidhaa za viwandani, na itumike pia kwa ajili ya bidhaa za ujenzi. Kwa hiyo Mimina imejipanga chini ya Dakorema na STAMICO na FEMATA kufanya vitu vikubwa, hasa mapinduzi ya viwanda. Watu kama hawa wakiwezeshwa, wakipewa mitaji ya kuweza kuweka mashine za kisasa, hizi products tukizipa nguvu za kutumika ndani ya Tanzania kwenye migodi yetu, tutainua sana sekta ya madini. Kwa hiyo sisi Dakorema Mimina tunaichukulia kama sehemu yetu ya kufanya mapinduzi ya viwanda na kutengeneza bidhaa za migodini. Dolomite ni jiwe ambalo tumeshalifanyia kazi, tumelipeleka mpaka STAMICO, tumefanya matembezi mara nyingi kwenye hii factory, hiki kiwanda kidogo, na tutalipeleka Dodoma kwenye kongamano, Watanzania wote waone sasa Mimina inafanya nini chini ya FEMATA, chini ya Dakorema, chini ya Wizara ya Madini. Ikiwezekana sasa kufanya hii slogan ya waziri wetu kwamba madini ni maisha na utajiri ianzie kwa Watanzania hawa. Dakorema sisi tutakwenda na Mimina, sio mara ya kwanza kwenda na Mimina. Tumeanza Sabasaba, tukaenda Mwanza kwenye kongamano, na sasa hivi tunaenda Dodoma, na tulikuwa Dar es Salaam kwenye makongamano zaidi ya moja. Kwa hiyo tuna uhakika hizi products za Mimina sasa zianze kutangazwa Tanzania nzima. Kazi inayofanya na Mimina inaleta tathmini kwamba Watanzania tunaweza. Na chini ya Mimina tuna umbrella, kuna technical team kwenye Dakorema, ambaye kwenye technical team Mimina unaomuona yumo kwenye team ya technical hiyo. Na kuna vijana wanaitwa Damifo, Dakorema Mineral Foundation. Wengi sasa tunataka waje wafundishwe kufanya hivi vitu, ili hizi plant tukianza hapa tuweze kusambaza Tanzania nzima kwa mwamvuli wetu wa FEMATA na STAMICO, ili Watanzania sasa waweze kujiajiri na kuajiri wengine. Tunataka sasa tutengeneze hivi vyuo vya kuwafundisha watu nini cha kufanya, machineries, jinsi ya kuprocess, hata kwenye marketing. Ndio maana hawa watu kama Damifo wako kwenye kada nyingi. Wengine watajifunza kuhusu masoko, wengine watajifunza kuhusu uzalishaji, wengine watajifunza utengenezaji wa mashine ndogo kwa ajili ya uzalishaji wa madini migodini huko, ili sasa kuwe na mnyororo wa kutengeneza thamani madini.
Kwa kweli tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata Watanzania. Mtanzania huyu Mimina ambaye anatakiwa apigiwe mfano Tanzania na dunia nzima, kwa sababu Watanzania kama hawa ni wachache sana kuwapata ambao wanajiamini, na hii kujiamini na ndiyo kauli ya rais wetu wa serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anatuhimiza kila kukicha Watanzania tunatakiwa tujiamini. Kwa hiyo kama alivyosema Mimina kwamba hapa yupo kwenye eneo la viwanda, lakini ukiangalia viwanda hivi Mtanzania yuko peke yake. Hii ni kujiamini. Serikali waamue sasa kuwafuatilia hawa wazawa ambao wana viwanda hivi vidogo vidogo kama hivi vinavyotoa ajira. Tusilalamike ajira katika nchi hii. Tuna Watanzania ambao wanaweza katoa ajira kubwa kama wakiwezeshwa.
Mtu kama huyu hapa anahitaji kitu kidogo tu, ni mambo ya kuongeza mitambo michache tu ili aweze kutoa ajira kwa Watanzania.
Vijana wengi wa Tanzania hatujui kuhusu madini, yani hatuna elimu kabisa kuhusu madini. Kwa hiyo nimefika hapa nimeelewa kuhusu Dolomite Stone na faida zake na vitu ambavyo vinatengeneza. Kwa hiyo vijana wenzangu nawashauri sana mje hapa mpate elimu kuelewa kuhusu madini, na pia elimu hii tutaisambaza kadiri tunavyoweza kupitia mwamvuli wa DAMIFO. Tutatoa elimu kule kwa vijana wengine ambao hawataweza kufika sehemu hii kuja kupata elimu, tutaitoa kule katika DAMIFO.